Ya kairi, uguo nubonokete,
Kama umeokoka, hatua ya pili lazima uwe umebatizwa in immersion, kwa maji ile ya kutumia.
no nginya ukorwe mubatithie thiini wa ruuji,
Ya tatu, lazima uwe uko umekaa katika mafunzo.
Bangi ba kathatu, No nginya ukorwe nuikarite thiini wa kithomo.
Uliokoka sawa na ulibatizwa sawa, lakini mafunzo ya Yesu tangu ulipookoka
Wabonokire nibu na nwabatithirwe, indi kithomo kia Jesu kuma ubonokete nukugendania namo wega, nubwatirite wega.
ungali unatembea nayo vizuri, umeishikilia kabisa. Mafunzo ya Yesu kama nini, mchungaji?
Kithomo kia Jesu ta kiriku, mutungatiri?
Mafunzo ya Yesu kama upendo wa kweli uko nao ambao Mkristo anafaa awe nao.
Mabonjo ma Jesu ta atiri, wendo wa ma wina uria Mukristo abaite kwigua naguo.
Wewe una imani ya Kristo kweli?
Wewe wina witikio wa Jesu?
Mambo yote yanaongewa na maneno ya Yesu,
Mauntu monthe makwarania wa Jesu nukugendania mo wega?
unatembea nayo vizuri? Hiyo ndio last qualification.
Ino qualification ya mwisho.
Kama roho yako uko sawa, umetembea na Yesu vizuri na umeokoka, Yesu ni Bwana, na ulibatizwa kwa imani ya Kristo, wewe hata leo umequalify, haijalishi wewe ni mgeni ama wewe ni mshirika.
Waigua nkoro yaku iconoka na Jesu wega, ubonokete Jesu i Mwathani, nobatithio na witikio wa Jesu, We nubatite utikumaka wi mugeni kana wi mushirika.
Hiyo ndizo qualification ambazo zinafaa
Icio icio qualifications cionekanaga
kuwa ukikula meza ya Bwana.
nikenda gukira metha ya Kristo.
Kwa hivyo naitwa Mchungaji Tilas ambaye ni mchungaji wa hili nyumba ambalo si nyumba la kawaida, ni nyumba la Mungu.
Mbitagwa Pastor Tilas, uria mutungatiri wa nyomba ino, ti nyomba ya kawaida, ni nyomba ya Ngai.
Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi ambayo Mungu amenipea, kwa sababu kama mnajua wengi tulikuwa tumekaa
Ngacokia ngatho ntoka gita Ngai anenkera. Wewe ukimenya nĩ turekarite
bila kufanya ibada kama hii, kwa sababu hatukuwa na ule hatukuhitimu
tutigutha kiongona cha giki nĩ tondu tutakinyitie
ile ambayo tulikuwa tunataka tuhitimu ili tufanye.
kuria twabatithio kinya kenda turutha.
Lakini kwa neema ya Mungu iliyo kuu, leo hii tuna furaha kama kanisa la Highway.
Indi ntonga cia Ngai iri mingi, umuthi tunaikena ta kanitha ya Highway,
Tunaweza fanya ibada zote ambazo zinafaa zifanywe na makanisa mengine kwa sababu ya neema ya Mungu tu.
no tuthe igongona cionthe iria ibaite kwithwa kanitha ciingi nĩ tontu wa tha cia Ngai cionthe.
Na ndipo tulisema kwa neema hiyo hiyo ya Mungu, tukasema Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2023
Nĩguo tũgĩe tonga cia Ngai. Kiumia kia mwisho wa mwaka wa 2023 tukamibinga na style, tukabinga na style iria
tutaifunga in style. Tutaifunga in style whereby tutafunga na meza ya Bwana, alafu tukimaliza meza ya Bwana tuwe na shukrani ya mwaka.
tukabinga na metha ya Ngai, twarikia tukatua na ngatho cia mwaka.
Wengi wanakumbuka ya kwamba tunakuanga na shukrani mpaka za individuals,
Engi nĩ makumenya tukorwo twina ngatho nginya cia muntu mwanya, indi ta kanitha
lakini kama kanisa tunakuanga na Thanksgiving mbili za church,
tukorwo twina thanksgiving imwe ya kanitha, mweri wa kathanthatu na mwisho wa mwaka.
mwezi wa 6 na mwisho wa mwaka. Kwa hivyo leo tulikuwa tumetangaza awali, tukasema tutakuwa na ibada hizo zimeshikana.
Umuthi turatangaza tene tuga tugakorwo twina igongona igwatanite.
So ningeomba ya kwamba utakuwa unajiandaa hata kama tunaendelea na ibada zingine,
Ni nkiromba atiri, ukibangabanga roko tukuthia igongona ciingi
ili mshukuru Bwana kwa sababu ya vile amekupeleka mwaka mzima.
nikenda ucokerie Ngai ngatho ndũgũrute mwaka unthe.
Nilikuwa naangalia hiyo news ambayo tumesikia ya watu ambao waliangamiwa, familia moja walikuwa kwa one person.
Ngacuthĩrĩria matangazo ma maratuĩkĩte antu ma ucambũra mai thĩinĩ wa muntu ũmwe,
Antu mathandatu ma muciĩ ũmwe,
watu sita wa boma moja twatuĩka nĩ bugu na gũtibitie marabĩtĩtie kwa Ngai,
ikawa ndiyo hivyo. Na hakuna kosa walikuwa wamekosea Mungu, na hakuna kosa walikuwa wamekosea mwanadamu, ila pepo la anga ile ambayo ina proclaim damu za watu, ambayo niliwaambia dakika ya siku kama ya leo si siku ya kawaida.
gũtibitie marabĩtĩtie muntu, gũtiga ndaimono ya rĩera ĩrĩa yaragia ũhoro igũrũ rĩgiĩ thakame ya muntu. Na tuko tu ũmũthĩ ti tuko ya kawithire.
Kwa hivyo hata katika wokovu wako
Koguo thĩinĩ wa ũbonoki waku kendania wega ũmũthĩ, rĩa metha ya Kristo gĩa binya, cokere Ngai ngatho ũrĩkie mwaka wega, ũthũngĩre mwaka mwerũ wega.
tembea vizuri leo, kula meza ya Bwana upate nguvu. Shukuru Bwana ili upate kukamilisha mwaka vizuri, ili upate kuingia mwaka mpya vizuri. So siku kama ya leo, hata we Mkristo ukinuna na kudunisha ibada kama hizi katika ulimwengu wa mapepo wako serious enough, kwa sababu wale ambao walikuwa tudimoni kidogo leo hii sana sana ya usiku wa saa 6 kabla iruke, wanaendanga kwa wakubwa wao, wanaulizwa, wewe umefanya kazi aje kama demoni Fulani.
Ntuko cia ũmũthĩ anweka imbete na gũtera igongona ta rĩrĩ thĩinĩ wa ulimwengu wa ndaimono mai serious mũno, mama ito demon tũnini ũmũthĩ ũyũ mũno mũno ũtukũ thaa 6 mbere ya rũga magenda kwĩ anene makauga atĩrĩ, We ututwete ta ndaimono.
Kwa sababu gani?
Ni tontu wake nikenda metithua kirathi
Ili wapewe cheo. Ili pia kama alikuwa na nguvu chache awe na nguvu tele.
kenda mwaka ulungerwe na binya munini ongererwe.
Na wewe Mkristo unafanya nini?
Na mukristo ruthaga ukanthuna inthomete ya Ngai.
Unanuna kwa meza ya Bwana. Unanuna hata kwa kushukuru Mungu.
Wana ucokia nkatho.
Unanuna hata kwa kunja mkesha kama wa leo.
Wana guta kesha.
Leo ni siku very very important.
Umuthi ntukia bata muno.
Na tutapata kubarikiwa.
Na tukarathimwo.
So bila kuongea mengi, ningesema neema ya Mungu ndio imekupeleka mpaka siku ya leo.
Tikwaria muno. Ndacanga cio ngwite nginya ntukia umuthi.
Hao walikufa watu sita wa familia moja.
Mama akiwa antu matandatu ma muciĩ ũmwe.
Angalia saa hii hata hiyo familia wale wamebaki wakimaliza mwaka wanapanga mazishi.
Nginya thaino no makũrĩkia mwaka makũbanga mathiko.
Hiyo pepo namna gani?
Ndaimono ni ya mũthemba ũrĩkũ?
Hiyo ipate kushindwa kwa jina la Yesu.
Ĩrogota gũtũma thĩinĩ wa rĩa Jesu.
Hata kama hiyo familia imemaliza na kilio, For God wishes, hebu akaanze mwaka na wamalizie mwaka wa 2024 na kicheko na furaha
Ona wache kuwa mũchunu kũrĩkia na kĩrĩo. Kwenda kwa Ngai marogota kwambĩrĩria mwaka 24 na kũrĩkia na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu Kristo. So ningetaka wale ambao wako na hizo mambo tatu ambayo nimetaja,
Marĩa mena maũndũ mo matatũ ndaria: ũbonokete, ũbatithĩtue, ndũgendanĩtio na Ngai.
umeokoka, umebatizwa, umetembea sawa na Bwana. Na ndipo tulisema last Sunday, kama haukuwa sawa na mshirika ama rafiki wa kwako ambaye unahisi anaweza kuwa kikwazo usiendelee na kushiriki meza ya Bwana, saa hii inafaa uwe umemsamehe ili moyo wako uwe free, ili moyo wako uwe free.
Nĩbo twagire kiumia ithirĩte. Ũiguo tarĩ sawa na mũcirika na mũrata wa bakubi ũrĩa angĩtũmagĩra kwenderea metha ya Kristo, thaino baite kuguo mũrekerete nĩkenda ngoro yaku ĩkorwo ĩ free, nĩkenda ngoro yaku ĩkorwo ĩ free.
Hilo lingine ambalo ni la mwisho, wale ambao hawakubaliwi kula meza ya Bwana, na sio kwa ubaya, ni vile ambavyo kanuni zinasema,
Ũndũ ũngĩ wa mwisho, mama tetigĩte kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo atina mai nĩ kũrĩa mĩtaratara ĩkuga
ni wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajabatizwa na wale ambao hawajahitimu kiwango cha miaka ya kujua hii ni dhambi, hii ni nzuri, hii ni mbaya.
marĩa matibonokete, matibatithĩtue, na marĩa matikinyĩtie mĩaka ya kũmenya ũũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũmai.
So kama hujaokoka, hata kama uko na miaka 80
Ano wacha kuwe na mĩaka ĩno nagweta ũtigwĩtĩkĩrĩrwo.
haukubaliwi. Hata kama umebatizwa na uko hujabatizwa na uko na miaka 80 na umeokoka,
Ũtibatithĩtio nĩ mĩaka ĩno na ũbonoku ũtigwĩtĩkĩrĩrwo.
haukubaliwi. Na pia kama hujatimiza miaka ile ya teenage,
No wacha kuutikirie miaka ya teenage.
au niko tugaga ubonokio mu teenage akauba kuwimenyerera.
Hapo ndipo tunasemanga teenager ataweza kusimamia wokovu.
Lakini hawa wengine ambao wako chekechea, hawa wengine hawatajua ni nini.
Mau mangia nini matemea nĩ indu.
Kwa hivyo hao ndio peke yao hawatakubaliwa na wale ambao hawajafanya hayo nimesema.
Mau nĩmo moko matigwĩtĩkĩrwo ma matikinyĩte ũguo ndauga.
So ningependa kwa sababu ya mpangilio kidogo, ningependa wale ambao wako tayari kula meza ya Bwana
Nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩbo marĩa mebarĩtie kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo
watapata kunja katika viti, tujaze viti tukitoka mbele.
metũcũrĩte kuma mbere.
Kwa hivyo Brother Nyaga na kina Thomas hapo, jazeni hiyo viti.
Nyaga na Thomas icireni ite inu gĩtĩ gĩkĩ bau Toma
Na kuna kiti iko pale yako Thomas, enda pale, alafu Nyaga na mpaka wanjaze hizo, tuende tukinjaza hivyo, tukinjaza hivyo mpaka tuone kuna mwanya, tujue mahali ambapo tumetoshea.
twĩthĩ tũgĩcũragia itĩ inu ũguo nĩkĩona kũgũra kwĩna mwanya tũmenye tũkinyĩte ba.
Alafu ningeomba hawa dada zangu wawili tunje kwa hizi viti tu tufanye ibada moja,
Nĩkĩo mũciĩ itĩ-inĩ cia twete igongona rĩmwe.
na Mungu atatubariki tu.
Ngai akĩna tũrathima mũno.
Evarosi unaweza jaza hiyo.
No icũrie gĩtĩ kĩu.
Alafu Sister Ronda unaweza kunja ujaze hii.
Ronda no ikaria.
Alafu ningeomba kina Mbenzi Mukami tujaze hii sasa.
Bense Mukami ciri iti cia mbere.
Kami, uko na miaka ngapi? 14. Umeokoka? Jesus is Lord. Na ulibatizwa? Bado. So utarudi nyuma kidogo tu.
Ugacoka thutha banini.
Utarudi nyuma kidogo tu. Alafu Mukuni nisaidie sasa hiyo kazi.
Coka thutha banini.
Kama hao watoto warudi nyuma, Eric na sawa mwadhani tutaingia nanyi hapo nyuma ili tupate kuona vile ambavyo tutasaidiana.
Aciana inu gacoka Eric tukathungira na miau tuone tugatethania.
Grace, jaza kiti yako,
Ngĩrĩci cũrie gĩtĩ gĩaku
then tutaweza kubarikiwa sana.
tukĩna rathima mũno.
Then ndugu Thomas, tutajoin pamoja huku nyuma na Mungu atatubariki sana.
Thomas tukathi pamwe thutha. Ngai akĩna tũrathima.
Thank you so much.
Nĩ wega mũno.
Thank you so much.
Nĩ wega mũno. Ni Mungu unayeweza, wewe.
Aya, thank you so Nataka tuingie. Wale ambao wametoka kidogo, ningeomba wakuje sasa ili tupate kufanya ibada moja na tutapata kubarikiwa sana katika jina la Yesu.
Maria mama banengkerwo mamaconie turute kigongona kimwe na tukarathimwo muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thank you, Lord Jesus. Autopirudi. Sawa sawa. Mtaachwa mkiimba, halafu ningeomba church committee tuingie nyuma kidogo, halafu ili tupate kushukuru na Mungu atatubariki sana. Thank you. Karibuni.
Ya kutumaini dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, Yesu nasimama, haleluya, ndiye nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Chini ya kisha kwake haleluya, ndiye mwamba. Hebu tushukuru.
Gatucokie ngatho
Asante Bwana Mungu kwa sababu ya mwili wako na damu yako
nĩ wega Ngai Baba tondu mwĩrĩ waku na thakame yaku
ambao Bwana tumeuandaa kama ilivyo amri.
ũrĩa tũbangabangĩte tũrĩ watho
Tunapoenda Baba kuupokea, amani yako Bwana iwe pamoja nasi, na hakika Jehova tutazidi kudumu ndani yako.
tũgĩthiĩ kwamũkĩra thayo yaku na kwigua vamwe na ithuĩ na romba tukwe twĩ vamwe nawe.
Twakushukuru kwa kukubali kuzaliwa na kufa kwa sababu yetu.
Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũcio na gũthera mioyo itũ
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Baba, Mwana na Roho Mũtheru tũkũromba, tuge amen.
Sema amen. Ningeomba tuketi kidogo na tutapata kubarikiwa sana.
Tuikare banini na tukinarathimwo mũno.
Bwana Yesu apewe sifa na tutazidi kubarikiwa na Bwana.
Jesu agocwe na tukathiĩ mbere kũrathimwo nĩ Kristo.
Ningeomba Igoji na Martin kujeni hapa mbele.
Nĩnkĩromba Igoji
Nani na Eric kujeni hapa mbele
na hili kituthia mbere
ili tupate kufanya ibada hii.
nĩkenda tũnogota kũruga igongona rĩrĩ.
Hebu tupate kushukuru.
Gatucokie ngatho.
Asante Bwana kwa mkate ambao uko mbele yetu
Nĩ wega Ngai na twamũgate mbere itũ ũrĩa ũngamĩte mwĩrĩ waku.
ambao unawakilisha mwili wako. Tunaomba kibali chako Bwana kiwe pamoja nasi tunapoenda Baba kupokea.
Turomba ciaku igũrũ vamwe na ithuĩ tũkĩthiĩ kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkũromba na gũcokia ngatho.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Shikilia. Tushukuru.
Tucokie ngatho.
Asante Bwana kwa sababu ya damu yako ambayo Bwana iko mbele yetu inayowakilisha Bwana damu uliyomwaga msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Nĩ wega nto thakame yaku ĩrĩa mbere yetu iwakilishĩte thakame tũrĩ mũtharabani twa mehia metu tũgĩthiĩ kwamũkĩra gĩtuĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũromba na gũcokia ngatho.
Tunapoenda kuipokea Bwana, utubariki na utende mambo makubwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Then geukeni mbele.
Cuthani na mbere
Ningependa kupeana mwelekeo.
nĩnkenera kũnengania mũtaratara
Mkate huo utachukua kamoja
mũgatũni ũkagwata kamwe
na mkate ndio utachukua kwanza.
na nĩwe gũcai wa mbere
Alafu damu ya Yesu utachukua ikiwa ya pili.
na thakame ya Jesu ũgoceria kairi.
Then kikombe si ile ya chuma, ni ya plastic.
Gĩkombe ti kĩrĩa gĩa chuma, ni plastic.
Haushiki na nguvu, Utashika kidogo tu hapa juu, Then unawekelea kwa mkono, Unangoja unapewa mwelekeo.
Utikwambata na vinya. Ukambata panini au iguru. Wigirire njarani. Une ugweterere unenkerwa mutaratara.
Alafu tuendelee na wimbo.
Tuthie mbere na rwimbo.
Eric, anza side hiyo, Urudi huko ukimalizia side hiyo.
Ambiria mwena uria. Ucoke ukinarikiriria na kungi.
Tuendelee na wimbo tafadhali. Utafuata Eric ukiwa nyuma.
Wamwendea Yesu kwa
Na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Neema yako imemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya Haleluya.
Yesu. Kuoshwa kwa damu ya Yesu
Itutakasayo ya Yesu.
Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Mwandama Mkombozi
Daima na kuoshwa kwa damu ya Yesu.
Yako
Kwa kusulubiwa mavazi, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Kuoshwa kwa damu
Yesu.
Itutakasayo Yesu.
Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Atakapo kuja bwana harusi,
Uwe safi kwa damu ya Yesu, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Kuoshwa kwa damu
Yesu.
Itutakasayo ya Yesu.
Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Aliona takataka yatupwe
Na uoshwe kwa damu ya Yesu. Uoni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Kuoshwa
Kwa damu ya Yesu ni
tutakasayo ya Yesu.
Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Kuoshwa
Kwa damu ya Yesu
itutakasayo ya Yesu.
Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu.
Kuoshwa ya Yesu Yesu.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno,
Umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesu agocwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Jesu agocwe.
Na tutaelekea Kumalizia pamoja
Tukathie mbere kurikia bamwe
na tutapata kubarikiwa sana.
Na tukinarathimwo muno.
Hebu inua mkate wako,
Ukiria mugate waku,
na nikisoma tutapata kukuelekeza ili tuwe pamoja.
Ndaromba ngabota gukubira au tukae twi bamwe.
Pia kwa kinywaji nitakuelekeza.
Ona kunyua tukanga kwirithia.
Bwana usiku ule alitoa mkate.
Baba utuku arutire mugate.
Bwana usiku ule alitoa mkate,
Baba utuku anenkere mugate, nocire,
alichukua, akisha kushukuru akaumega,
arikia kucokia ngatho
akasema, huu ndio mwili wangu
akinuga ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa
ulio kwa ajili yenu,
ũrĩa u igũrũ rĩenu,
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ruthani ũyũ wĩta kĩririkano gĩakwa.
Tuwe pamoja.
Tũrĩeni pamwe.
Chukua kikombe chako.
Cokia gĩkombe gĩaku.
Na baada ya kula alikitoa kikombe akisema,
Thutha wa kũrĩa ocire gĩkombe na kuga atĩrĩ,
kikombe hiki ni agano jipya ya katika damu yangu,
gĩkombe gĩkĩ nĩ wĩranĩro wega na thakame yakwa,
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ruthani ũyũ kĩu kĩo kĩririkano gĩakwa.
Tunywe pamoja.
Tunyueni pamwe.
Hebu tupate kushukuru.
Tucokie ngatho.
Asante Bwana kwa sababu ya mwili na damu yako
Nĩwega Baba na mwĩrĩ na thakame yaku Ĩrĩa twamũkĩra ũmũthĩ.
ambayo Bwana tumeipokea leo. Enda Bwana ikathibitishe ya kwamba Jehova umeumbika upya ndani ya wokovu wetu.
Tũgakinyanĩrie Atũkũmbĩka werũ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ.
Uwe pamoja nasi Jehova, damu yako ikatutetee na mwili wako Yesu katutetee.
Kore pamwe na ithuĩ mũthamaki, thakame yaku ĩgatutetere Na mwĩrĩ waku tũtetere.
Tubariki mwana wa Mungu tunapoendelea Baba kumalizia hata huu mwaka, tukaingia mwaka tuingiao Bwana tukiwa viumbe vipya, wokovu mpya, imani mpya, ushirika mpya, na Baba tutaendelea kukushukuru kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Rathime mwana wa Ngai tukithie mbere kũrĩkia mwango, tuthie mwaka mwerũ tũichomesha ũgĩ mwerũ, hinya mweru, ngwatanĩro njerũ, na Baba tukathie mbere gũcokeria thĩinĩ wa Jesu twaromba na gwĩtĩkia.
Amen.
Amen.
Wimbo uendelee, alafu tutakusanyiwa hiyo kikombe
Rwĩmbo rũthiĩ mbere tũkethera gĩkombe inu
tukiweka moja moja hapo.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliona upozi, akaniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Haleluya,
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu.
Chini ya mti msumbufu niliomba
utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu. Haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu,
Tucokie ngatho twa kigongona.
Baba Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa sababu ya ibada ambayo Bwana tumekamilisha.
Baba Mwenenda, twacokia ngatho twa igongona twarutha.
Twakushukuru Jehova, uwe pamoja nasi, utubariki na ututende mambo makubwa.
Tucokia ngatho kora pamwe na ithuĩ. Tũrathime tuĩke maũndũ manene.
Asante kwa yote ambayo Bwana tumeakilisha.
Wega ntu mamothe twarũgamĩrĩria.
Asante kwa yote ambayo Bwana tumetenda.
Wega ntu mothe twathithia.
Twakushukuru kwa kutufia mtini.
Tũgũcokia ngatho tũgũtũkĩra mũtĩ.
Twakushukuru kwa kumwaga damu ili tuokolewe.
Ona gũtura thakame kenda tũbonoko.
Amani yako Bwana izidi kuwa pamoja nasi.
Tha ciaku robote pamwe na ithuĩ.
Amani yako Jehova izidi kudumu ndani ya maisha yetu.
Tha ciaku pamwe na ithuĩ mũtũrĩre wetu.
Wote ambao wameshiriki meza hii Bwana wasibaki bila Bwana, bali Jehova badilisha mawazo yao, badilisha akili zao.
Onthe amwe mwĩ ũyũ atĩ akorwo tu ũrabota kũra mũtũrĩre wao ona meciria mao.
Amani yako izidi kuwa pamoja nasi kutoka leo hata milele.
Tha ciaku pamwe na ithuĩ kuma ũmũthĩ nginya tene tene.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru pamoja.
Tũgũtũri Baba, Mwana na Roho Mũtheru, twaramba na gũcokia ngatho vamwe.
Tuendelee na wimbo, alafu Mungu atapata kutubariki sana.
Tuthiĩ mbere na rwĩmbo. Ngai akĩna tũrathima mũno.
Damu ya Yesu.